Amepanga Raila akienda kwa AU atachukua nafasi sasa kuingilia mambo ya ODM. Kwa bahati mbaya mzee wetu akapumzika na Mwenyezi Mungu amulale vizuri pahali peponi. Sasa tangu Raila apumzike, huyu William Ruto ameweka high gear ya kusambaratisha ODM na ODM ameimaliza. Hapa Pwani ameikoroga kupitia Hassan Joho, Wycliffe Oparanya. Pale Luo Nyanza iko grupu mbili, moja anafuata William Ruto, ingine anafuata akina Babu na akina Orengo. Kwa hivyo hata hapa Pwani lazima wapwani wajiulize ya kwamba hii ODM ilikuwa ya Raila Odinga ya kupigania Wakenya. Juzi tumekuwa tukiongea mambo ya kuongezwa bei ya petroli na diesel. Kama Raila angekuwa uhai, angekuwa pale mbele akipigania Wakenya. Siku ile tulikuwa tunapigania haki ya Wakenya kwa sababu ya kuongezwa bei ya mafuta, akina Oburu Odinga walikuwa wanaomba heshima. Sasa hii chama sio ile Raila aliunda. Kwa hivyo watu ya Pwani wale walikuwa wanafuata ODM wajue ile ODM ya Raila Odinga sio ile sasa iko. Ile ODM iko mlengo moja ni ya William Ruto, na hakuna vile watu ya Pwani watakuwa wanasema wanataka Ruto akuwe one term alafu wafuate ODM ile ya William Ruto. Itakuwa hakuna pahali unaenda. Kwa hivyo katika siasa ya Kenya lazima Wakenya sasa wajipange upya, waangalie zile vyama ziko, zile zinapigania haki ya Wakenya, zile zinataka kukomboa Wakenya. Na kwa saa hii sisi tukiwa hapa Pwani, DAP-K na Wiper na DCP tumejitolea kufanya kazi pamoja na watu ya Pwani, na tunawaomba waingie katika chama cha DCP, waingie katika chama cha Wiper, waingie chama cha DAP Kenya, kwa sababu hii ndio viongozi ambayo wamejitolea kukomboa Kenya, na tungetaka hii safari tutembee pamoja na watu ya Pwani. Na sisi tuambie watu ya Pwani tutakuwa na free and fair nomination. Wale ambayo wangetaka kujiunga na hizi vyama wakuje tufanye kazi pamoja ya kukomboa wapwani, ya kukomboa Kenya, ya kutafuta jisimamia, na wataheshimika wakiwa na mapato, tukiwa tumerekebisha mambo ya afya, tumerekebisha mambo ya biashara, tumetafutia vijana ajira, tumepigana na mambo ya mihadarati. Mambo lazima ikuwe mpya sasa. Watu waangalie mambo na njia mpya kwa sababu mambo imebadilika.
Okay. Alright. Tusalie hapo hapo kwenye hilo swala.